Na mtazamaji, kama ilivyo ada, tunaangazia sasa mwenge wa kaunti kila Jumanne. Leo tukiwa na mada nzuri tu, tunataka tujadili masuala kuhusiana na mipango ya miji. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, punde tu baada ya serikali za kaunti na ugatuzi kuanza kutekelezwa mwaka 2013, pilka pilka zilianza, miji tofauti tukaweza kuona ikianza kupanuka, miradi tofauti ikiweza kutekelezwa, lakini ni mifumo ipi inayotumika katika uendelezaji wa miji, hasa maeneo ambayo ni maeneo yanahitajika kutumika kama makazi? Tunaangazia vile vile shughuli za uchukuzi, barabara, ujenzi, vile vile maji taka na hata usafirishaji wa maji ama uwasilishaji wa maji katika sehemu za kaunti. Hapa studioni basi tumebahatika kuona wageni ambao watatusaidia kwenye mada yetu ya leo. Nianze na mwisho kabisa pembezoni, Bwana James Gatuna ambaye ni waziri wa ardhi na vile vile mipango katika kaunti ya Murang'a. Karibu sana katika studio zetu. Naam.
Asante sana Bwana Rashid.
Pia tunaye Bwana Kang'au Kega ambaye ni msanifu ujenzi, kwa kimombo ukipenda architect. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Na hatimaye pia tunaye Injinia Shama Kiteme, mhandisi na vile vile mtaalamu wa masuala ya ujenzi. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Pia tunamsubiri ikiwa atapata nafasi kuja kujiunga pamoja nasi Patrick Analo ambaye ni afisa mkuu wa mipango ya jiji, vile vile katibu katika afisi ya Gavana Johnson Sakaja, gavana wa kaunti ya Nairobi. Ikiwa ni mwenye kufika basi tutaendelea mada hii. Nafikiri moja kwa moja nianze na Waziri Gatuna. Mji wa Murang'a ni moja ya miji ambayo kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri ni sehemu ambayo unaweza kusema iko hali mchanganyiko. Ni sehemu ya miji na vile vile ni sehemu ya mashinani ambayo inatumika kwa masuala ya kilimo. Changamoto mmezikuta ni zipi toka ugatuzi uanze katika kuhakikisha kwamba ufanisi, upanuzi wa miji unakuwa sawia na kuhakikisha kwamba pia shughuli za kilimo haziathiriki, hasa pia ukizungumzia kwamba ni sehemu ambayo pia kidogo ina uhaba wa ardhi kwa sasa hivi kwa shughuli za upanuzi?
Asante sana Bwana Rashid. Katika kaunti ya Murang'a na mji wa Murang'a tuna miji, kuna nyumba nyingi sana ambazo ziko katika pale katikati ya mji ambapo wakazi wengi wanaishi na wanafanya kazi na wengi wa Murang'a. Tuna miji, kuna nyumba nyingi sana ambazo ziko katika pale katikati ya mji ambapo wakazi wengi wanaishi na wanafanya kazi, na wengi wao ambao ni wakulima pia wanatoka wakirudi makazi kwao. Kwa hivyo mji ulipoanza kupanuka polepole, mnapata kuwa ile mipango ambayo mlikuwa mmeweka wakati mkianza mji inaanza kuwa haitoshi kwa wale wakazi ambao mnaanza kuwa nao. Kwa hivyo kwa wakati ugatuzi umekuwa ukianza, kumekuwa na mikakati ya kuanza kujaribu kupanua mipaka ya mji na kuanza kufanya mipango ya kuanza kupeleka kama ni maji na pia mipango ambayo ya kuhakikisha kuwa kuna usafi katika mji na mahali ambapo wanaweza kuweka taka mnaweza kutengeneza vizuri. Kwa hivyo ni mipango ya kujaribu kufikia ile upanuzi ambao mji unaokuwa nao baada ya watu kuongezeka.
Waziri Gatuna, kabla hujazungumzia jinsi ambavyo mnaendesha shughuli hii ya upanuzi, kwa sababu najua katika sehemu nyingine lazima ubomozi, kuna sehemu ambazo mnakubaliana na wananchi na wakazi, lakini kabla ya hapo turudi nyuma, kabla ya ugatuzi, mji wa Murang'a uliongozwa na mfumo wa aina gani katika masuala ya upanuzi ama kuendeleza mji?
Kabla ugatuzi kulikuwa na ile ambayo walikuwa wanaita county councils, na ndio ambayo ilikuwa peke yake katika kaunti nzima ya Murang'a.
Ugatuzi uanze kutekelezwa.
Kwa hivyo kwa wakati huo kulikuwa na mipango ambayo ilikuwa inaendeshwa na wale walikuwa wanaitwa macouncillors wakati ule, na mipango ilikuwa inapangwa kulingana na zile komiti zao ambazo walikuwa nazo. Kwa hivyo ukitaka kukiwa na mpangilio wowote, kulikuwa na mipango ambayo ilikuwa inafanywa katika serikali kuu na kulikuwa na zile departments of planning katika serikali kuu. Kwa hivyo kulikuwa na wanashirikiana kujaribu kufanya kuwa na ile capacity ya kuweza kufanya kazi yote ambayo inafanyika katika Murang'a County Council, na wakati ambapo iko inasaidiwa na serikali kuu. Wakati ugatuzi umeanza, hawa wafanyikazi wote ambao walikuwa katika wakifanya ile kazi ambao wameanza kupelekwa katika counties kujaribu kufanya hii mipango, kwa sababu wanakaa pale na wanaweza kuelewa zile shida na zile nia ambazo wananchi wa pale wako nazo zote.
Naam, asante Bwana Kang'au. Kama msanifu ujenzi, tupe maoni yako na mtazamo wako kabla ya ugatuzi na baada ya ugatuzi. Ukiangalia kuna watu watahoji kwamba miji angalau ilikuwa na taswira ya kupendeza kabla ya ugatuzi, kwa sababu kitu ambacho ugatuzi imefanya ni kwamba serikali za kaunti sasa zinasimamia ardhi kibinafsi, zinauza, na watu pia, watu binafsi wamefika sehemu ambapo wameamua pia sehemu ambazo pengine zingekuwa zimetengewa sehemu ya watu kujiburudisha, viwanja vya watoto, wanaamua wanauza, ni zao za kibinafsi, lakini wanauza kihalali, na utakuta kuna majengo makubwa. Hivyo basi unakuta kwamba taswira ya ule mji kidogo unakuwa tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kama msanifu ujenzi, hilo limebadili taswira ya miji na athari zake ni zipi?
Asante sana Bwana Nimrod. Vile ningetaka kusema ni miji haswa, tukianzia kwa nyuma kidogo. Miji hukuwapo juu ya watu kuenda kutafuta ajira. So inamaanisha wakati wa hapo mbeleni, kabla ya ugatuzi, miji watu walikuwa mara mingi wanakuja Nairobi. Juu huko ndiko watu walikuwa wanajua ajira iko Nairobi.
Ndio nafasi za ajira
Ugatuzi imebadilisha hii mambo kabisa kwa sababu imepeleka mambo kwa mashinani.
na iwe ni ajira, iwe ni nafasi za kazi, iwe ni rasilimali na kadhalika.
Ajira kweli zote zimeenda kwa mashinani. Sasa hiyo imekuwa changamoto, lakini pia imekuwa kitu nzuri kwa sababu watu wameletewa maendeleo karibu nao. So sasa imekuwa sasa watu wenyewe kwa miji yao, kwa county headquarters, kuna mashule, kuna vitu mingi ambazo zimeleta watu kwa hii maisha ambayo inakuwa mnakaa kwa miji. Hiyo inakujanga na mambo mingi kwa sababu miji lazima ipangwe na watu wanakuwa wengi pamoja. Kuna ile inaitwa density, watu wamekuja wengi pamoja kwa sehemu chache. So hiyo yote inaletanga changamoto kidogo, na ndio maana hata waziri na hao watu wengine wa county ni kitu ambayo tunafaa tuangalie na tuangalie kutoka Nairobi vile ilikuwa na tujue vile tunaweza ipanga kuendeleza miji yetu. Sisi kama watu wa private sector tuna saa hii tuna changamoto mingi, tunataka kusaidia counties, what we call ile tunaita capacity building, kuwasaidia kuwezesha miji yetu ili ikue kwa mpangilio. Hiyo ndio naona
Asante, nitarejea kwako niarifu kuhusiana na mipangilio ambayo tumeweza kuona hasa ukizungumzia katika kaunti ya Nairobi na athari zake, kwa sababu kuna sehemu ambazo utakuta nyumba zinajengwa lakini barabara hazipo.
kweli.
Utakuta nyumba zinajengwa, maji taka au sehemu hata ambazo za kupitisha maji utakuta kwamba kuna wajenzi ambao wanaziharibu na baadaye tunashuhudia mafuriko. Nitakuja kwako nifafanulie zaidi. Kwa mhandisi Kiteme, Bwana Kang'au amezungumzia changamoto. Kipi ambacho kinastahili kufuatwa na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba hata watu wanapozidi kuongezeka mijini na mahitaji yanakuwa mengi katika masuala ya majengo, shule na nini na nini, makazi na kadhalika, kwamba mji bado usalie na ule utaratibu wake, kwamba uwe ni mji ambao mbali na kuvutia watu wengi bado una taswira ya kupendeza, kwa sababu ukiangalia haswa katika kaunti ya Nairobi, miji mingine tofauti pengine kidogo maendeleo yanaanza kuonekana, lakini kwa wengi ambao waliuacha mji wa Nairobi miaka 20 iliyopita, wakija sasa hivi kidogo taswira imebadilika.
Hili ni mjadala mzuri sana. Nashukuru kwa sababu tuko na hii mjadala, kwa sababu tumeona miji inachipuka, tumeona miji inakuwa slums, na hili inatokana na ile kukua kwa mji bila mpangilio. Na hili ni swala muhimu counties ama viongozi katika counties kushughulikia. Huwezi kupanua mji bila kufikiria mambo ya miundo msingi, barabara, maji, maji taka, utayashughulikia aje? Mji ukikua bila kushughulikia miundo msingi, unatengeneza ile tunaita slums, unatengeneza ile clogging, unavunja Ile capacity ama ile uwezo ya miundo msingi yenye ilikuwa kuweza kubeba ile population. Na ndio maana tunasema ufikirie, ukianza kukua, ukianza kufanya mji ukuwe kubwa, lazima ufikirie miundo msingi. Bila hiyo utakuwa na changamoto kubwa sana. Utaweza kuwa umeleta watu pamoja, watu wengi hawana njia za kwenda kujisaidia, ama wanaanza kuwa na zile tunaita flying toilets, vitu kama hizo. Kama kuna moto utatokea, huwezi kuleta gari la moto kuzima moto. Bila miundo msingi itakuwa shida sana, na hii tunaiona. Tumeona vile slums zinachipuka, tunaona vile vijiji zinakuwa, tunaona hata watoto wameletwa mahali wanaanza kushindwa kukua vizuri kwa sababu hawawezi pata jua, kwa sababu unataka jua wakikua wakue vizuri. Tunaona mashule ziko hazina viwanja za kuchezea watoto. Tunaona vile viwanja zilikuwa za watoto kuchezea, mahospitali zinashindwa kubeba ile uzito wa watu wenye wanakuja.
Hakuna.
Kwa hivyo miundo msingi ni muhimu, ni kitu tunafaa tuzingatie miji inapoendelea kukua, na hii tunahitaji kukua na mpango.
Asante sana. Tunahitaji kuwa na mpango kama anavyosema mhandisi Shammah Kiteme, lakini tumeshuhudia katika siku za hivi karibuni makazi ya watu yakibomolewa. Swala hili la mipango katika miji pia limeingiliwa kisiasa, kwa sababu utakuta kutoka serikali moja hadi serikali nyingi ya ugatuzi, utakuta kwamba wale wanaoidhinisha majengo fulani ama kuchukuliwa kwa ardhi ya serikali, ikija serikali nyingine masuala yale yanabadilika na nyumba zinabomolewa. Nataka tuje tuzungumzie swala hilo, hasa vile tuko na waziri wa ardhi katika kaunti ya Murang'a, tueleze mwafaka ama mwelekeo mzuri wa kufuata ni upi. Lakini kwa sasa kifupi tu tunakwenda mapumzikoni, tutakuwa tunarejea tukizungumza na Waziri James Gatuna, vile vile mhandisi Shammah Kiteme na vile vile msanifu ujenzi Kang'au Kega. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.